Golikipa wa Simba na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Aishi Salum Manula amesema kipa Beno Kakolanya hakwenda Simba kushindana naye ila kushirikiana ili kuifikisha klabu hiyo inapotaka kufika. Kakolanya amejiunga na Simba msimu huu akitokea Young Dar es Salaam Africans, hivyo kwa sasa makipa wa Simba ni Manula, Kakolanya na Ali Salim. Manula amesema jiji la Dar es Salaam kumekuwa Kakolanya kipa mzuri na amekwenda Simba waunganishe nguvu ili klabu hiyo ifanikiwe. Kwa hiyo ujio wa Beno Kakolanya ni kitu kizuri na ataongeza nguvu kwenye timu yetu. Ana uzoefu nani, kipa mzuri pia, hajaja kushindana na mimi ila tumekuja kushirikiana ili kuona Simba inapiga hatua na kupata mafanikio. Haya amesema kijana huyo anayejiunga na Simba akitokea Azam takriban misimu miwili iliyopita. Namzungumzia Aishi Salum Manula. Wakati huo kulikuwa na maneno yaliyoibuka kila sehemu yakizungumzia kuhusiana na uwepo wake. Anazungumzia Beno Kakolanya, lakini pia kutetereka kwa nafasi ya Aishi Salum Manula ambaye yuko kwenye majeruhi wakati akijiandaa na michuano ya CHAN, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akapata majeraha na sasa bado angali anaendelea kuuguza majeraha yake, kitu ambacho pia kinasababisha kuendelea kuwepo nje ya uwanja, tofauti na sasa ambako inatajwa kwamba amerejea kunako mazoezi na huenda akaonekana kunako michezo kadhaa wa kadha inayofuata, tofauti na kipindi kilichopita. Lakini kubwa zaidi kwenye hili ni pamoja na kuendelea kujenga ushirikiano ndani ya klabu ya Simba Sports Club, wote kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba wanaifikisha Simba pale ambako imefika. Hii ilikuwa ni kauli ya kijana huyu mwenye miaka takriban 25, namzungumzia Aishi Salum Manula. Lakini kubwa zaidi kwenye hili tukitazama ni kwa kiasi gani Simba Sports Club ambako imeweza kutengeneza muunganiko mkubwa zaidi kwenye kuonesha ni kwa kiasi gani timu zote hizi mbili ambazo zimeweza kukutana. Anazungumzia Manula pamoja na Beno Kakolanya. Wakati huo Beno Kakolanya akiwa akichezea timu pinzani, nazungumzia watani zao wa jadi, nazungumzia Yanga, lakini yeye pia Manula akiwa amechezea Azam na sasa akichezea Simba Sports Club. Mpaka sasa Manula hajachezea timu ya Simba wala Taifa Stars kutokana na kuwa majeruhi tangu June alipokuwa na timu ya taifa Taifa Stars kunako michuano ya AFCON huko Misri, lakini pia wakati akijiandaa na mashindano ya CHAN na bado yuko nje. Sasa alionekana kunako video mbalimbali za Simba Sports Club akiwa amerejea mazoezini, kitu ambacho pia kinawatia moyo baadhi ya mashabiki, lakini pia viongozi wa timu hiyo kuona kwamba wachezaji wao wako timamu wote kwa uhakika. Kumbuka kwa wakati huu wote wafuatiliaji wa taarifa zetu hizo zote mbalimbali, kumekuwa na vuta ni kuvute kwamba vita ya namba yaibuka kunako klabu ya Simba Sports Club, zikiibuka kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa sasa naamini ushaanza kupata ufafanuzi na kuelewa ni kwa kiasi gani na taarifa hizi zote mbalimbali zimeendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni Dream Online TV, hakikisha una subscribe channel yetu, bila hapo unakuwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa zetu zote hizi mbalimbali. Unadhani ujio wa Beno Kakolanya kunaongeza nini kwenye uwezo wa Aishi Salum Manula ambaye msimu uliopita alikuwa goalkeeper na bado ni goalkeeper namba 1 wa Simba na aliongoza klabu hiyo kunako klabu bingwa barani Afrika kwenye michuano ya klabu bingwa na kuweza kuisaidia sana kusonga mbele baadhi ya michezo mbalimbali aliyoweza kusimama langoni na hakuwa na mpinzani. Alijitahidi sana kusimama langoni. Na unadhani ujio wa Beno Kakolanya unaleta changamoto gani kwa Aishi Salum Manula kuelekea kunako michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara na michezo mbalimbali ambayo ni ya ushindani ambayo Simba wanakabiliana nayo, haswa kipindi hichi ambacho Simba imekuwa na uwanja mpana sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Mimi naitwa Kevin, naomba nikukaribishe uweze kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu ya wapokeaji wa taarifa za kila mara zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote na ndani ya Tanzania, kisiasa, kimichezo na zingine zote mbalimbali. Hapa ndo sehemu yake sahihi.